Shirikishi upo kwa mujibu wa sheria, sawa, na umewekwa taratibu zake mahususi. Lakini pia jeshi la polisi wameenda mbali, wakasema hawa ulinzi shirikishi tunataka usimamiwe na makamanda wa jeshi la polisi. Wakaleta maaskari kata kwenye kata zote Tanzania hii. Sisi pia kata yetu hii ya Wazo tuna askari kata, tena sio ambayo hana cheo, wote wenye cheo, si ndio hivyo? Anaitwa nani? Nchi kuimarisha huo ulinzi shirikishi. Na mimi niwaambie, kuna baadhi ya maeneo ulinzi shirikishi unafanya kazi vizuri mno, vizuri mno. Ni wananchi wanatengeneza vikundi vya vijana. Zamani ilikuwa inaitwaga sungusungu, si ndio hivyo? Sungusungu. Sasa siku hizi sio sungusungu, ni ulinzi shirikishi. Sehemu zingine wanachofanya kwenye mtaa, wana takwimu za vijana wenye nguvu, sawa. Wale vijana wanapata mafunzo na wanapita kwa wenzetu wa jeshi la polisi, wengine wamepita migambo. Wale vijana ndio wanafanya kazi ya patrol kwenye maeneo yetu. Ukienda Mbezi Beach kuna barabara zimefungwa, zimewekewa mageti hivi, si tumeona eh? Zimewekewa mageti, kwa hiyo unakuta zimefungwa namna hii. Wale vijana wako hapa. Ikifika tu saa 1 usiku wale vijana wanaendelea kufanya kazi. Wengine unakuta wana filimbi, wana nini, wana nini, wanasambaa haya maeneo yetu. Wakikuona we mida ya usiku unapita njia tu, watakusimamisha. Bwana, wewe unaitwa nani? Unatoka wapi? Unaenda wapi? Wakikuta umebeba furushi ndo kabisa watasema hapana, tuna wasiwasi na hili furushi, usiku wewe unaenda wapi? Tena wakikuta na ng'ombe kama hivi, yani ndio kabisa watasema huyu ana dalili kubwa ya wizi. Watakushikilia, watapiga simu polisi, polisi watakuja hapo, wataendelea na taratibu zingine za kisheria za kuchunguza, kuhoji na kukupeleka sasa, ikibainika kama kweli wewe ni wa Ubungo. Kule wao mpaka wametengeneza kauli mbiu, usiku kama mchana, mchana kama usiku. Maana yake nini? Yaani watu hawana hofu, sawa, watatembea tu muda wote, kwamba wizi na nini huko umetokomezwa. Wao wameenda mbali, wana majezi alafu wana hadi radio call wako nazo. Lakini hata hapa Kinondoni sisi tuna mitaa ambayo imebadilika sana, hakuna matukio ya wiziwizi. Sisi tuna mitaa 106 katika wilaya hii ya Kinondoni. Kuna baadhi ya mitaa kusikia wameiba mfugo, wameiba kuku, sio wameiba nini, hiyo husikii. Ni kwa sababu ya ulinzi shirikishi umeimarishwa vizuri na wananchi wameuelewa na wanausimamia vizuri. Wao wenyewe wananchi wanahamasishana. Kuna ile michango wanasema pengine kwa mwezi 1000 moja au 2000 mbili, wanachangishana wananchi wenyewe, alafu wanaita vijana wetu, haya tulichopata mwezi huu ni hiki hapa, gawaneni muendelee kutulinda, na wanawasimamia wale vijana ili walinde vizuri, maana kuna baadhi ya maeneo vijana wanalipwa kulinda walindi, wanaegesha tu, ikifika saa 3 wametawanyika. Sehemu zingine wanawasimamia kuhakikisha wanafanya kazi kweli usiku kucha, wanalinda pengine kwa zamu, kwa nini. Kwa hiyo mitaa inakuwa salama wakati wote na vizuri, wanafahamiana, sawa. Kwa hiyo hapa mwenyekiti wetu wa mtaa wa Mivumoni, ulinzi shirikishi inaweza ikawa ni tatizo kwenye mitaa hii. Sasa mimi sitaki kulaumu, pengine ni wananchi wameleta shida au pengine ni uongozi haujasimama vizuri. Sasa hiyo mimi sitaki kuzungumzia, lakini lazima tuimarishe ulinzi shirikishi kwenye mitaa yetu, ndio tutawasaidia jeshi la polisi, sawa, kujua kwamba hapa ni nani ni nani na nani na nani. Na katika hii pia ni pamoja na kutoa taarifa za wahalifu. Waizi hawa kwani wanatoka mbali? Wengi hawatoki mbali. Haya, mimi kwa mfano leo kujua hapa pana mifugo hivi ni leo. Nina miaka 4 sasa hivi. Kweli mtu atoke Mbagala ambaye hajawahi kufika huko atapita pita tu aseme kwa mama Chua pale kuna mfugo nenda nikaibe? Haiwezekani. Hawa waizi hawa wako maeneo haya, yaani haiwezi kuzidi kilomita 2 kwenda hivi, kilomita 2 kwenda hivi, kilomita 2 kwenda hivi. Yaani wako kwenye mtaa huu huu wa Mivumoni, hawa wezi. Sawa, kwa sababu mabucha yako hapa hapa maeneo haya. Wenye tabia hizo yani wako maeneo haya. Kwa hiyo ndio maana tunasema wananchi mtusaidiage sana, tuwasaidie sana jeshi la polisi kuwapa taarifa za wahalifu, tusiwafiche.
Hata kama huyo mwizi ni mwanao, utoe taarifa. Jamani, huyu nimeona anauza TV. Jamani, sisi hatuna duka la kuuza TV, hatuna duka la kuuza simu. Anapita anauza simu humu. Yaani ameitoa wapi? Alafu hiyo simu sio mpya, TV sio mpya, godoro sio jipya. Huyu ameitoa wapi? Maana yake ameitoa kwa fulani anayemfahamu, anaenda kuuza kwa fulani. Kwa hiyo taarifa za wahalifu, taarifa za kihalifu ni muhimu ili tuweze kushughulika na wahalifu. Wenzetu wahenga wanasema kinga ni bora kuliko
Tiba.
pale anacho. Aya, ameweka na nyaya kule za nani? Za security zile za umeme. Kwa sababu gani ameweka zile? Anajua kuna watu wabaya. Kwa hiyo niimarishe ulinzi wangu. Hii mifugo ina thamani kubwa sana kwa sababu ya maziwa, gesi na kuendelea kuzalisha mifugo mingine, kwa maana wale mandama wale. Kwa hiyo ni muhimu sisi wafugaji, hasa maeneo haya ya mijini, tusiache mifugo inalala nje hivi tu. Tuyatengenezee mabanda mazuri na mageti mazuri, na tunaweka makufuli, yanakuwa namna hiyo. Sawa jamani, na kuyawekea ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo lazima ufugaji wetu tuhakikishe kwamba mifugo tunaipa ulinzi, kwa sababu kwa mfugo kama hivi chochote kikitokea hapa, pengine hata yeye mwenyewe tu anaweza akakata hiyo kamba, huwezi kujua, akaenda. Tutaanza kutafuta hapa, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi, unakuta ameenda, kwa sababu sio kila siku ni mtu mmoja anakuwa anafunga. Pengine umemwambia mtoto nenda kafunge, akufunga vizuri. Sisemei hapa, lakini nasema kwa ujumla wake, kwa sababu tunasikiaga kuna mifugo wanasema imetoroka. Si tunasikiaga hivi? Kwa nini imetoroka kama ilifungwa vizuri? Maana yake haikuwa imefungwa vizuri, au kamba haikuwa imara, wametoroka. Kwa hiyo lazima tuimarishe maeneo mazuri ya kufugia, ya kukaa mifugo yetu inapokuwa hapo nyumbani, ili isiwe rahisi kwa mtu mwingine amekuja tu anafungua kamba hivi pap, anaondoka. Tunampa urahisi wa namna hiyo, itakuwa sio sawa. Ndio maana hata TV, maredio na vifaa vingine tunaviweka vizuri pale ndani. Sawa jamani? Kwa hiyo mifugo hii ni uchumi, ni utamaduni, ni chakula,